Wapendwa watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, ni mimi mshauri wenu wa mambo ya ndoa na mahusiano na familia kwa ujumla, Didi Mitemu. Kwa furaha kubwa kabisa ninapenda kuwakaribisha tena katika vipindi vyetu vyenye jina la Ndoa Kama Njia Panda. Leo tutakwenda kuangalia mada yenye kichwa cha habari kinachosema jinsi mitindo ya maisha, yani lifestyles, zinavyochangia kufanya maisha kuwa magumu. Leo tutakwenda kuangalia mada inayosema jinsi mitindo ya maisha, yani lifestyles, zinavyochangia kufanya maisha kuwa magumu. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wangu, tunaishi katika nyakati ambazo jamii hasa za Kiafrika zinalalamika sana kuwa gharama za maisha zimeongezeka sana, yani cost of living, siku hadi siku, mwezi hadi mwezi na mwaka hata mwaka. Ni nadra sana kusikia jamii ikisema kuwa gharama za maisha zimepungua. Ziko sababu nyingi zinazochangia kuongezeka kwa gharama au kuongezeka kwa ughali wa maisha. Sababu zingine ziko nje ya uwezo wetu na zingine ziko ndani ya uwezo wetu. Leo katika mada hii tutakwenda kuziangalia sababu zinazochangia kuongezeka kwa gharama za maisha na ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Naposema ziko ndani ya uwezo wetu ni zile ambazo tunaweza kuzitawala, kuziepuka na hata kuzishinda kabisa. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wangu, kama tulivyoona katika mada ya somo letu leo, sababu kubwa zinazochangia kuongezeka kwa gharama za maisha leo ambazo ziko ndani ya uwezo wetu ni mitindo yetu ya maisha, yani kwa Kiingereza our lifestyles. Tunaposema mitindo ya maisha, yani lifestyle, tuna maana gani hasa? Mitindo ya maisha ni matukio au mifumo ambayo jamii huiandaa au kujiunga nayo, ambayo huambatana na sherehe zenye gharama kubwa. Baadhi ya matukio na mifumo hiyo ni kama ifuatavyo: harusi, send off, birthdays, kitchen parties, ubarikio, misiba na mazishi, mahafali yani graduations, ubatizo na hata mifumo ya elimu. Wapendwa watazamaji wangu na wasikilizaji wangu, kabla sijaendelea zaidi, labda niweke jambo hili sawa. Mimi siko kinyume na matukio au mifumo hii ya maisha ambayo nimezungumzia kama vile harusi, send off. Sipingi kuwepo kwa matukio hayo, kwani matukio hayo ni ya muhimu sana kwenye jamii yetu, kwa sababu ni nafasi pekee ambako jamii, yaani ndugu, jamaa na marafiki, hupata nafasi ya kushiriki kwenye matukio mbalimbali ya muhimu ya wapendwa wao. Lakini ninachozungumzia hasa hapa ni zile sherehe zenye gharama kubwa, mifumo yenye gharama kubwa inayoandamana na matukio haya. Hiyo ndo hoja ya msingi. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wangu, mimi ninaamini ya kwamba katika miaka ya nyuma iliyopita gharama za maisha zilikuwa za juu kuliko sasa hivi, isipokuwa mitindo ya maisha wakati ule ilikuwa ya chini, ikiwa na maana watu wa kizazi kile waliweza kutawala mifumo yao ya maisha, hivyo kuweza kukabiliana na gharama za maisha. Mfano, Miaka ya nyuma, miaka mingi iliyopita, watu walitumia muda mrefu sana kujenga nyumba ya kawaida tu. Zamani ilikuwa ni kawaida kumwona mtu anajenga nyumba kwa miaka 3 mpaka 6 au hata 10, ambayo nyumba hiyo hiyo leo ambayo labda hata ni ya kisasa na nzuri zaidi na ya gharama kubwa zaidi, mtu anaweza akatumia miezi 3 tu akaijenga hiyo nyumba na akakamilisha, akaingia na kuhamia. Lakini mtu huyo huyo ukikutana naye na kuongea naye atakwambia gharama za maisha zinaongezeka, naye atalalamika. Miaka ya nyuma watu wengi katika umbali mfupi ambao unatembeleka, wazungu wanaita kwa Kiingereza walking distance, watu wengi walitembea kwa mguu tu, umbali ambao leo utakuta ni umbali mfupi sana, watu wengi wanachukua bodaboda au bajaji. Miaka ya nyuma pia watu wengi walitumia usafiri wa umma, yani public transport, kwenda kazini na maeneo mbalimbali, ambako leo watu wengi wanatumia usafiri binafsi, yani private transport, private cars kwenda kazini na kadhalika. Leo mtu ikitokea kwa mfano bahati, mshahara wake ukapanda kidogo, kipato kikaongezeka kidogo, cha kwanza anachofikiria ni kumiliki gari binafsi, na anafanya kila awezalo, hata ikibidi kwa mkopo, kumiliki gari binafsi. Na atakapoanza kumiliki gari, ujue gari lina gharama zake. Wale ambao mnamiliki magari mnafahamu. Kwa hiyo tayari kile kipato chake ambacho akiona kimeongezeka kinapungua, na hivyo kufanya gharama ya maisha kuongezeka kwake, na hivyo ataanza kulalamika kwamba gharama ya maisha iko juu. Wapendwa watazamaji wangu na wasikilizaji wangu, miaka ya nyuma sherehe kama vile harusi, send off, birthday, kitchen party, ubarikio, mahafali yani graduation, sherehe kama hizi zilikuwa ni sherehe ambazo ni matukio ambayo yaliandamana na sherehe zisizokuwa na gharama kubwa. Lakini leo sherehe kama harusi leo ni sherehe inayoumiza kichwa, ni sherehe ina gharama kubwa. Wale wahusika, maharusi wenyewe, wazazi, ndugu jamaa na marafiki, ni sherehe ina gharama kubwa, inahitaji ukumbi na sehemu nyingi. Miaka ya nyuma sherehe kama vile za send off hizi zilifanyika nyumbani kwa binti tu. Sherehe nyingi zilifanyika nyumbani kwa binti na waliweza kumwaga pale nyumbani bila gharama kubwa, na binti aliagwa na alienda kwa mume wake, na ndoa yao ilikuwa nzuri na ya furaha, na wengi walidumu vizuri tu kwenye ndoa zao. Tofauti na leo tunaona harusi zenye gharama kubwa, send off zenye gharama kubwa, lakini pia ukifuatilia unaona hata ndoa nyingi hazidumu pamoja na sherehe na kuandamana na kuambatana na sherehe hizo kubwa zenye gharama kubwa. Zamani matukio kama ubarikio ni matukio ambayo yalifanyika baina ya majirani. Watu walifanya sherehe, walitembeleana baina ya majirani na walikula tu pamoja na walimaliza. Hazikuhitaji kuwa na sehemu maalum kama vile kuwa na kumbi kubwa na gharama kubwa kama ilivyo leo. Tuangalie swala la mahafali, yani graduations. Graduation leo zimekuwa zimeandamana, zimekuwa nyingi na pia zimeambatana na sherehe zenye gharama kubwa. Kwa mfano, leo utakuta wazazi wengi wanapenda watoto wao waende waanze nursery school, haswa nursery za private. Sasa utakuta leo mtoto akimaliza nursery, yani elimu ya vidudu ile, kuingia darasa la kwanza, anafanya graduation, na graduation zingine ni kubwa, zinaweza kufanyika hata ukumbini kwa gharama kubwa, na mtoto yule akanunuliwa mavazi maalum ya graduation. Mtoto huyu akimaliza darasa la saba, yani anapoingia form 1, basi pia atafanyiwa graduation kubwa na mavazi maalum yatahitajika na sherehe pia maalum.
Mtoto huyu huyu akimaliza elimu ya form 4 kuingia form 5, pia panakuwa na graduation pale. Atahitajika mavazi maalum na sherehe inaweza kufanyika kubwa pia. Mtoto huyu huyu akimaliza form 6 high school kwenda chuo kikuu, pia kunakuwa na graduation pale, nayo inaweza kuwa na gharama kubwa na yenyewe pia ikahitaji mavazi maalum vile vile. Mtoto huyu huyu akimaliza chuo kikuu au chuo chochote, basi lazima kutakuwa na graduation pale, na inaweza kafanyika hata ukumbini. Kuna graduation kama ngapi hapo tumeona? Kama tano hivi labda. Sasa hebu chukulia tu mfano kwa mzazi ambaye labda ana watoto wanne. Kwa hiyo ina maana hawa watoto wote kuanzia nursery mpaka chuo kikuu wanahitaji graduation tano kila mtoto. Na hebu tuangalie upande wa birthday, yani hizi siku za kuzaliwa. Leo unakuta pia kila mwaka watoto wanataka wafanyiwe birthday. Sio watoto tu, hata wazazi wenyewe wanahitaji birthday. Na birthday zingine siku hizi zimekuwa kubwa, utaona birthday wakati mwingine inafanyikia hata ukumbini au sehemu maalum panatafutwa, hotelini. Sasa hebu fikiria huyu mzazi ana watoto wanne na wale watoto kila mwaka lazima wafanyie birthday kwa miaka yao yote, wakati wote ambako wao watoto ni tegemezi kwake, wakati wanasoma kuanzia nursery mpaka watakapomaliza chuo kikuu, kila mwaka hawa watoto watakuwa na birthday tena kubwa. Mimi nimeona hata baadhi ya wazazi ambao wameenda kukopa hela kabisa, kuchukua mikopo kwa sababu ya ile shinikizo, ile pressure kwa ajili ya kufanya birthday za watoto. Kwa hiyo utagundua gharama zote hizi, sherehe zote hizi, gharama zote hizi zinaingia kwenye kipato kile cha mzazi. Kwa hiyo siku kwa siku utaona wazazi hawa wanalazimika kuishi katika shinikizo la gharama kubwa ya maisha. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wangu, hata elimu nayo, elimu ingawa ni muhimu sana kwenye maisha ya watoto wetu, ni jambo la msingi, lakini baadhi ya gharama, baadhi ya elimu ya baadhi ya shule zinatoa elimu zenye gharama kubwa sana. Zinatoa elimu kwa gharama kubwa. Utakuta elimu ya nasari tu ina gharama kubwa kuliko hata elimu ya chuo kikuu. Hivyo wazazi wamelazimika, wakati elimu ile wanaotoa mtoto pale anatoka ana elimu ya kawaida tu kimsingi, lakini gharama ya kule shuleni ni kubwa sana. Kwa hiyo wazazi wamelazimika pia kuwapeleka watoto shule kwenye nasari zenye gharama kubwa, na hivyo kuendelea kuwa mzigo kwa kipato kile cha wazazi. Wapendwa watazamaji wangu na wasikilizaji wangu, leo tunayo mifumo ya mawasiliano ambayo ni ya muhimu sana, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya mifumo ina gharama kubwa sana. Kwa mfano, ziko simu za mkononi. Simu ya mkononi ni mfumo wa mawasiliano wa muhimu sana, haiepukiki katika kizazi cha leo, lakini wako watu wengine wamelazimika aidha kwa kushawishiwa au kwa kufuata mkumbo, basi unakuta wana simu, au aidha kwa kujionyesha, basi wana simu zenye gharama kubwa sana ambazo hata matumizi yake mengi, yani zile function hata hazihusiki na matumizi yake, lakini analazimika kununua simu ya ghali. Na watu wengi utakuta wengine wamekuwa hata addicted na mambo ya sinema, mambo ya movies. Haswa vijana wengi wanatumia muda mwingi kuangalia movie kwenye simu zao. Kwa hiyo wanalazimika kuweka mabando au vifurushi vikubwa vya internet, zile data internet kwenye simu zao, hivyo kufanya gharama kuwa kubwa za maisha. Kama bado ni kijana yuko tegemezi nyumbani kwa wazazi, basi analazimika mara kwa mara kutumia mapato ambayo anapewa na wazazi wake kwa ajili ya kuweka mabundles makubwa kwa ajili ya kuangalia movies. Kwa mfano, hata TV, vile vifurushi vya TV, yani TV packages, Ziko familia zingine baada ya wazazi kuona kipato kimekuwa kikubwa kidogo, basi unakuta wamehama kutoka ile package ya kawaida, labda walikuwa wananunua 20,000, 30,000, saizi wananunua package ya 100,000 huko. Na ukiwauliza ni kwa nini mnanunua package ya 100,000 kwa mwezi au 100,000 na basi watakwambia watoto wamezoea, kuna vipindi huku ndani maalumu ambavyo watoto wanavipenda. Inawezekana ni kweli, lakini ukumbuke gharama hizi zote zinaendelea kuenda kuwa mzigo kwa kipato cha wazazi, na hivyo kufanya maisha kuendelea kuwa magumu au gharama za maisha kuendelea kuongezeka kwao. Baadhi ya watu, baadhi ya familia zingine unakuta wana wasaidizi wale wa nyumbani, yani house girls na house boys au garden boys. Unakuta nyumba nyingine ina house girl watatu, wawili, watatu hivi. Ukiuliza utaambiwa huyu mmoja ni wa labda kupika, mwingine kazi yake ni kufua tu, mwingine kazi yake ni kuangalia bustani peke yake. Sasa unakuta nyumba kama hizi utakuta wale wazazi wazee nyumba hawana cha kufanya, yani hawana shughuli yote ya kufanya kwenye zile nyumba, kwa sababu kila kitu kinafanywa na wasaidizi hawa wa ndani. Utakuta pia watoto wa zile nyumba ambao ni mbaya zaidi hawafanyi kazi yoyote, hata kunyeshea maua maji hawafanyi, kwa sababu yuko dada wa kazi, yuko kaka wa kazi ambaye hiyo ndo kazi yake. Wale watoto wakitoka shule kazi yao labda ni kuangalia TV tu, kama wanaweza kuangalia sinema na vitu kama hivyo. Na hivyo kulea kizazi ambacho katika miaka ijayo na chenyewe kitalazimika kuajiri wasichana wa kazi kwa ajili ya kuwasaidia, kwa sababu wenyewe hawakufunzwa, hawakulelewa kufanya shughuli zao za nyumbani. Na hiyo inaongeza ule utaratibu wa ule mfumo wa gharama za maisha kuwa kubwa. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wangu, mitindo mingine ya maisha ambayo inapelekea gharama za maisha kuwa kubwa ni urembo uliopitiliza au usiohitajika, mimi naita. Utakuta leo jamii ziko familia ambazo wanawachukua watoto wadogo kabisa, watoto wa nasari, wanawapeleka saluni kuwafanyia urembo. Utakuta wale watoto wanasikia nywele za bandia, hata watoto wengine wadogo wanavalishwa na mawigi. Sasa huyu mtoto mdogo anakuwa mrembo. Kwa hiyo mtoto hata akienda shule anaamini yeye ana tofauti na wenzake kabisa, kwa sababu yeye ni mrembo, yeye nywele zake zina tofauti na za wengine. Lakini wazazi na walezi wanatakiwa kukumbuka kwamba huyu mtoto si tu kwamba anachangia kuingiza katika kuchangia gharama kubwa katika kipato chao, lakini pia wanamjengea hali ya kuto kujiamini katika maisha yake, kwa sababu huyu mtoto tangu akiwa mdogo, kama anaonyesha kwamba ili apendeze ni lazima awe na nywele za bandia, yaani nywele zake halisi yeye kama Mwafrika hazipendezi, hana personality, akisimama mbele ya watu hawezi kupendeza kama vile kama hajasukia nywele za bandia, basi wanamjengea hali ya kuto kujiamini tangu akiwa mdogo, na hali hiyo atakuwa nayo, kitu ambacho ni hasara kwenye jamii yetu. Na kwa bahati mbaya sana wanawake wengi wa Kiafrika wanaamini kwamba usipokuwa na nywele za bandia kichwani kwako, basi wewe kama mwanamke huwezi kuwa mrembo, kitu ambacho si kweli. Pia baadhi ya wanawake wengine wenye vipato vya wengine vipato vya chini tu, utawakuta wako maeneo mbalimbali ya urembo, vibanda vya urembo, wengine wanaoshwa miguu kule. Huduma ambayo mimi naamini angeweza kujifanyia mwenyewe nyumbani akasevu hicho kipato. Na wengine hata unakuta wanaenda kwenye sehemu za massage, wanafanyiwa massage kwa gharama kubwa. Kama unakwenda kufanyiwa massage kwa swala ni swala la kimatibabu, ni medical therapy, ina maelekezo ya wataalamu wa matibabu, sina shida juu ya hilo.
Lakini kama unaenda pale kwa sababu tu ni swala la starehe kwa gharama kubwa, jua muda sio mrefu utaingia katika kundi la wale wanaolalamika ya kwamba gharama za maisha ziko juu. Lakini hiyo ni lifestyle au ni mtindo wa maisha ambao ungeweza kuepuka au kuutawala. Wapendwa watazamaji wangu, tunaishi katika jamii ambayo mitindo ya maisha yenye gharama kubwa inaambatana na sherehe zenye gharama kubwa inaongezeka siku kwa siku. Ndio maana hata leo wale waliokuwa wasanii wengi mashuhuri katika nchi yetu, wengi wamegeukia kuwa wasanii, wamegeukia kuwa ma MC. Wale wasanii wote waliokuwa na wasanii wamekuwa pia waigizaji mbalimbali, wamekuwa ma MC. Ni kwa sababu wamegundua kwamba matukio ya sherehe yanalipa kuliko kitu kingine chochote. Na leo katika nchi yetu ukienda kuongea na MC inabidi umbuku mapema kama unataka kufanyia sherehe yako. Mwingine anakuambia mimi mwaka mzima, miezi 12 yote kalenda yangu imekwisha jaa. Unaweza ukapata shida ya kumpata MC. Hiyo inaashiria nini? Hiyo inatuma viashirio kwamba jamii yetu inahusika sana, imeingia katika mfumo, mitindo ya maisha inayoambatana na sherehe zenye gharama kubwa, hivyo kufanya maisha kuendelea kuwa magumu, kitu ambacho sio cha lazima. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wangu, yako mambo kadhaa ambayo ziko sababu kadhaa pia zinatufanya sisi kuingia kwenye mitindo hii ya maisha ambayo tunaweza kuiepuka. Mambo mengine ni pamoja na kuishi maisha ya kujionyesha. Kutaka, unaona kabisa jambo sio uwezo wako, sherehe kubwa kiasi hichi sio uwezo wako, lakini unalazimika hata kukopa. Wengine watu wamekopa kufanya harusi ya sherehe kubwa, wengine wamekopa kufanya birthday, ili mradi kuwapendezesha tu majirani, marafiki, wafanyakazi wenzako, waonyeshe kwamba na wewe unaweza. Hilo ni jambo la kuliepuka kwenye maisha. Baadhi ya watu wanafata mkumbo kwa sababu marafiki zake wanafanya, basi naye ajikuta ameingia huko. Wengine wana pressure, yani wana shinikizo la ndugu, jamaa na marafiki. Kwa mfano, wengine utakuta kama ni mke labda anashinikizwa na mume wake, wanalazimika kuingia katika sherehe yenye gharama kubwa. Kama ni mwanamme utakuta mkewe labda anamshinikiza, na sisi tufanye hii, tuonekane, tuwaonyeshe wakina fulani kwamba na sisi tuna uwezo. Matokeo yake wanaingia katika sherehe na gharama kubwa, na hivyo kufanya maisha yao kuendelea kuwa magumu. Na matokeo yake ni nini? Mimi nimeona familia nyingi wakati wakiwa vijana walikuwa wakishiriki kwenye matukio yenye gharama kubwa sana, kwa sababu kumbuke, haya matukio yanaweza kusababisha, kuna watu wengine unakuta kwa mwezi tu anaweza kuwa na kadi zaidi ya 10 za kuchangia matukio yenye gharama kubwa. Kwa hiyo wengine baada ya maisha ya kustaafu, life of after retirement, baadhi ya wazazi wamejikuta wanaishi maisha magumu kwa sababu muda wao mwingi wa maisha yao ya kipato chao walitumia kwenye sherehe zenye gharama kubwa, aidha hasa kwa watoto wao na ndugu jamaa na marafiki. Na ukumbuke athari kubwa sana ya maisha magumu au ughali wa maisha baada ya retirement. Main victims wa haya maisha ni baba. Baba wa familia ndo mwisho wa siku anakuwa yeye ndio muhanga, yeye ndio main victim wa maisha magumu baada ya kustaafu. Wapendwa watazamaji wangu, napofikia mwisho wa mada hii, ushauri kwenye mada hii, Ya jinsi mitindo yetu ya maisha, our lifestyles, inavyochangia kufanya maisha kuwa magumu. Ushauri wangu ni huu: kwanza, jitambue, na ukishajitambua chukua hatua sasa. Badilika kwenye maisha yako, uwe na msimamo, uishi maisha yenye msimamo, usiishi maisha ya kuigiza, usiishi maisha ya kujionyesha. Ishi maisha wewe kama wewe, fanya matukio na sherehe za wewe kama wewe, shiriki kwenye matukio wewe kama wewe. Nasisitiza tena, siko kinyume na matukio haya ambayo nimeyataja ya sherehe, kwa sababu ni matukio muhimu katika jamii yetu, katika familia zetu, katika ndugu jamaa na marafiki. Lakini shiriki wewe kama wewe, shiriki kwa kadri ya uwezo wako. Usishiriki kutokana na shinikizo la mtu, usifate mkumbo, usishiriki ili kujionyesha ya kwamba wewe una uwezo, kumbe maisha yako halisi sivyo yalivyo. Basi nichukue nafasi hii kuwapongeza wote, kuwashukuru wote kwa kutoa muda wenu tukaweza kushiriki katika mada hii ya muhimu. Hadi wakati mwingine, ni mimi mshauri wenu wa mambo ya ndoa, uchumba na mahusiano katika familia, Didimi Temu, nikiwaaga kwa furaha kubwa. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.